Wa kanisa, Kumbukumbu la Torati 28, sasa mstari huu hapo wa kwanza ndio ndaeleza, na naomba mkae kimya wote. Kaeni watu wa Mungu, mkae kimya mnisikie. Hebu tusome Malaki 3:8. Uendelee kusoma tu, mimi mwenyewe nitakwambia basi.
Amen. Malaki 5. Taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndio. Au la. Swali. Bwana mkubwa, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza nasemaje huyu? Na wewe nitakusimamisha.
Kutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maungeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Itabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mikono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Basi. Wala utakopa wewe.
Amina.
Wewe utakopa wewe.
Amina.
Baba. Leo nimesoma hayo. Nilipokuja kwenye idara ya Kiingereza niliwaambia kwa sababu wengine hawakai hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nyie huku wenzangu wa huku Biblia inasema tumelaaniwa. Kwa hiyo mnavyoona hivi hatuna hela. Au niite ile hivi hapo mwenzangu. Utapata aibu. Au niwaambie wale wanawakusanyaji wa sadaka, sadaka tu. Acha fungu la kumi, si unaweka kwenye basi. Tumesikia hatujui unaweka nini. Sasa washirika wa Mwanjelwa, Mungu kabisa. Tuna vitu tunavyo, hatuna kwamba masikini. Tuna magari, tuna nyumba, tuna benki zetu nyumbani kwako kule umeweka. Lakini unapokwenda sadaka 200 hata ifiki unaleta. Na kwambia umekuwa mwizi mkubwa, tena unaua kanisa lako mwenyewe. Usilaumu kwamba hatukusaidii, tukuletee nini? Sadaka zetu zinatosha kulipa umeme, maji na wafanyakazi. Haipo we, nakwambia siri hii nimeigundua sana. Hawana hela hawa watu, ndio nao nitawakuta kesho kwenye kikao chao. Katibu na mhazina nitawakuta huko. Wao ndio wanaotuua hawa. Kweli unaleta shilingi 200 sadaka, mtu mzima namna hiyo.
Una nyumba na umeme, nani anakulipia? Una maji umeweka kwenye nyumba yako. Unasomesha watoto wako chuo kikuu. 200 naso unakatalia. Hapana. Kama ni hivi hapana. Nikawa nasema labda ni mimi nawaua, niwaombe wanifukuze hapa. Niende sehemu hii ipo kule, nikwenda huko, ipo huko, hapa wanaweka hapa. Inakuwa hapa. Wanaenda huku wakina mama Sibale kwenye kwaya zao huku, wanakusanya wanakusanya, wanakuja kumwaga kama malezi, kama mchele. Kaangalia wale nao wana mashemasi wa kutoka huku wanaenda vikapu vile vidogo, wanakuja kumwaga hapa. Wanatoka wale kule washirika kama wewe, wanakutenza Tanzania, sio Kenya, sio Ulaya, Tanzania, wanamwaga hapa. Tukamaliza ibada ya asubuhi, nikawahi kurudi hapa niende nikaombe kwa neno la jioni. Nikawakuta wale wakina Sekazu, mama Haule wako pale wanahesabu pesa. Ni washirika kama wewe. Unaleta sadaka ngapi mwanaume mwenzangu hapa kanisani unapokuja? Sadaka, nimesimama juu ya sadaka mimi. Maana sadaka ndio inajenga na kanisa hilo. Sadaka kama nyingi tungekwenda kuchota hizo tungesaidia wakati wale wanaotusaidia kwa asili hawajaleta. Tunaenda kwa Sekazu na mwenyekiti wake na manini yule mwasi, tuna hela ngapi? Sasa hapa ndani sasa hivi tuna milioni 10. Benki tuna milioni 40. Siku moja niliwasikia walikaa kwenye vikao mama Teni, wanasema benki tuna shilingi 20. 20 tu. Sitoke wapi? Watu wako hawatoi sadaka vizuri. Sasa nimeona huu mwaka huu ni kuanzie vizuri. Kama utakuwa mbaya uwe mbaya wewe. Wezi wote hawataingia kwa Mungu wao. Wala milango kule hamna, imefungwa. Majambazi huwezi kukaa nao hapa, tunawaweka magereza kule. Majambazi wanakaa gerezani kule. Unataka ufungwe na wewe? Leta sadaka yako nzuri. Unaimba wimbo, unaingiza mkono mfukoni, usianze kuchange kule. Unaleta makeje keje, noti unasiacha. Na juzi hapa tumeambiwa kwamba noti zilizokunjamana kunjamana usilete hapa. Tena zile zilizojaa mkaa wako ulio unauza usitulete hapa, hata wakusafishia. Wewe, hakuna sadaka masmula, msingi ngeta itono. Amtule tukuketa wake. Kaja watu tupeleke nini? Inatosha malipo tu ya hapa tulipo leo. Nimehama huko. Hakuna mtu niliyemuona nimesimama hapo nje kwamba nyumba ile niisimamie mwenyewe. Muniletee pesa na vitu. Kweli watu wa Mungu wamejitahidi, wameleta 70 70, lakini sijaona pesa. Sijui umeleta 70 wewe. Unaona ninaposhangaa mwenyekiti wa wamama alikuwa aulio tu. Ninaposhangaa mimi mwenyekiti wa wamama ninashangaa siku zote, lakini silaumu. Yule mwa kitabu anaposema waliona na zaka, yani fungu la 10 waje. Sijui kama mnaona wengine hawaamki tangu ameingia hapa, sijui anatoa wapi fungu lake la 10, lakini ni wale wale. Mbona unatutesa? Si afadhali uondoke? Si hatutaki kuona, tunaumia tunapokuona wenzako wanainuka kutoa zaka hapa, wewe umekaa miaka yote. Huku ndani tuko wachungaji wengi wanaokula fungu lako la 10. Nenda peupe. Tena mimi nimesema sana, kama hutaki fungu la 10 lile mimi niambie kuna kwa nitakupata barua kampe yule mtu wako. Ni wale wale. Mama Teni mwenyekiti nakwambia ni wale wale wanaosimama miaka yote. Ndio maana naona sio wengi wanafika tu hapa. Sio mchungaji anakula nini? Nao wako hivyo sasa. Haya. Wamugele haleluya tutaimba siku bebe. Wewe utaka kufanya kazi? Nitakuchunga mwanangu, labda ndio ukimbie huko kanisani. Na nimemwambia sikasinipe majina yote.
Nasema hivi,
Mwaka huu mwanani katibu mwasina wako yuko wapi? Mwasina wako yuko wapi? Muje hapa.
Au kapakana na mwazito wetu. Mnaimba, sinarudia hapa hapa. Mungu huangalia matendo. Haangalii kule kucheza vizuri hapa. Angalia mtu anaimba namna, lakini matendo yake je? Yananifanya mbona kwangu masikini huyu mtu? Kwa hiyo leo EAGT au AGCI Assemblies of God, nataka kuondoa umasikini ndani ya kanisa hili. Kama unataka kung'ang'ania, ung'ang'anie wewe. Wewe bana, mwana alode, sijui labda wewe una moyo mzuri kwamba mimi Mwaisabila hapa niingize mkono mfukoni niwe nampa mama Tebu shilingi 200. Siamini. Ili akafanyeni? Si ni kama namdharau mtu mzima kama hapa. Mama mkitabu yuko hapo, sema wewe mwanangu njoo nikupe shilingi 1000. Za nini jamani? Hizo 200 zinafanya kazi gani? Mimi nimetoto, mimi nikanunua juisi. Ona muogopi ni watu. Toa sadaka inaupenda moyo wako. Kile unachokipenda ndio mpe Mungu wako. Yeye ndio huongeza juu yako. Jamani, tuna harusi, niwache mpumue, lakini Jumapili inayokuja nitakuwa hapa na kikapu, sio kanga. Mama Tebu kanitafutie kikapu, kitakuwa hapa. Nataka kuchukua hela ya ujenzi wa nyumba hiyo. Hiyo hapo. Na wigo kule. Na shimo la choo hapa. Tunajenga ndani, tunajenga nje. Siku tutakayotangaza kuliingiza, wakiingia watu wamekuja na wageni, wasibanane kwenye kachoka chafu kale kale kanyuma kule. Huko. Alafu wenye uwezo pamoja na mimi ndio mjua amechukia kweli. Nasema hivi, wewe ndugu yako yuko wapi? Kirungu mtu yuko wapi? Kirungu njoo huku. Ni ofisi yangu. Mama nani yuko wapi? Mama Makweta yuko wapi? Njoo huku Kirungu, sio huko. Mama Makweta nani? Andrew, njoo mara moja nimalize shughuli zangu, nimwachie makitabu. Huku wa mama. Huku nenda hapo. Serikali huko hapo. Si unanisaidia sana. Andrew yuko wapi? Mimi napowaita wa watu wanaenda kama wajui namna gani? Mimi sijahubiri neno la Mungu hapa. Kila inapopita wiki mbili tatu, tangazeni sadaka yao hapo. Waone kama wanaleta kweli. Wasilaumu wakati hajawa. Sasa wanawalaumu, hamjawaonyesha. Waonyesheni udhaifu wao. Sasa majitu makubwa kama haya kweli analeta sadaka shilingi moja, 1000 ya nini? Wakati Mungu amemtunza, amempa afya njema, ana watoto wengi mwe. Jamani, aminitwa Waluteri kama mwaka huu, sijui huko sasa sijawaona. Mwisho wa mwaka wanapoenda kutoa vitu mpaka na ng'ombe wanaifunga kamba ng'ombe. Siku moja alienda kuiona Mwandamage, nifundisha hapa lini pale ninao. Nikamtuma kule wakati folesi, akaenda kukutana na kijana kama ameifunga ng'ombe yake na mke wake. Mchungaji anasema, bwana usiniingize ndani, watu wamejaa. Ya nini hiyo? Ni zao la mifugo yangu ya kwanza. Ameweka na shilingi 50 juu ya kinundu kile pale juu. Wenzenu. Sasa ninyi mkiogopa kutuambia kweli mtalaumiwa. Nimewafungulia mlango. Tena kule kwenye vitabu vyenu, kama mzee wa kanisa hatoi fungu la kumi, njoo kwangu mara moja. Mara moja nimuondoe. Mara moja.